Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana, nini ambacho Mimi Mars amefanya baada ya Diamond Platnumz kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba waga siku zote anamlia timing Mimi Mars aweze kukadaka kwa katoto, lakini mwisho wa siku timing yake inakosea, inafeli bwana.
Inafeli, inafeli wapi mwana Dangote mimi na
Anasema nakoseaga wapi mtoto wa Dangote mimi eh?
ni jamani, ko anamtaka.
Anamtaka Mimi Mars, lakini Mimi Mars design kama timing kila anachokifanya Diamond kwa Mimi Mars design kama Mimi Mars akimuingii kabisa akilini. Lakini Mimi Mars ni mtangazaji wa Wasafi bwana.
Ni mfanyakazi wa pale.
Ni mtangazaji kwenye kipindi kimoja hivi kinaitwa Woman Matter.
Okay, huwa anatokea.
Ya kitu kama hicho, kama sikusei, ni Woman Matter, Woman Matters, kama kitu kama hicho kwenye hicho kipindi, kama sio kwenye hicho kipindi basi ila ni hicho kipindi cha wanawake matatizo yao na nini na vitu kama vile wanazungumza mapenzi nini, unajua zile heka heka za kimapenzi.
Okay. Okay. Ya, anakuwa anaongelea ongelea. Okay.
So Mimi Mars pia aga ni moja kati ya mtangazaji wa Wasafi bwana. Inawezekana pia ni moja kati ya timing ambayo Diamond alipiga akasema huyu binti nikimpa kazi Wasafi ta nikawa bosi wake.
Akasema
Mimi Mars, leo nataka niongee na wewe kidogo tuweze kupeana mwongozo kuhusiana na hiki kipindi. Mbona naona kama akiendi vizuri, au nije nikupe au nasema Mimi Mars nataka nije tuongee kidogo na wazo langu, nataka labda mje wiki ijayo mli discuss. So utakuja pale nyumbani na nini, lakini bado timing zinafeli bwana.
Sasa sijajua hivi Diamond kweli kama kweli unavyo msemo wako akimuhitaji akasema kwamba leo nataka nikuone saa 8, wafanyakazi wanne wote wa kipindi cha mje, alafu anza kumtoa moja moja. Wewe nenda, okay, leta faili lako. Unajua kuna kumbuka, kuna wale walimu wana tabia hizo, mnapewa kusahihishwa, alafu mnakuwa mnasahihisha moja moja. Yule msichana yule ambaye anamtaka, wale walimu wana tabia za ovyo ovyo, anakuwa anaweka daftari chini huku.
Washaka kufa hao kwenye vita majimaji.
Wanakuta anasaisha, anapeka, he, kwa hiyo vipi wewe? Atabaki yule mmoja yule ambaye anamtaka, anaanza kumsha pole pole, vipi hapa kwa vipi sasa? Amshabaki wa mwisho peke yake. Kwa hata muone anaweza kutumia hizo mbinu, akamwambia sasa mimi Mars, njoo leo nataka niwashauri kama ulivyosema wewe. Alafu anaanza anaongea nao, wewe nimeshamaliza kukagua wewe, alafu anabaki naye peke yake. Anatia nyavu zake sasa pale kwamba sasa vipi?
Bado zinatema ndugu yangu.
Ba, kwa maana yake
Na naogopa sana, hiyo ni aibu moja kubwa.
ni hatari sana kwanza ukishakataliwa.
Kuact kama bosi alafu kumbe unamtaka alafu ukapigwa chini.
Ukataliwa inakuwa ni kitu kibaya sana. Ulitumia ubosi wako nitaongoza, lakini ulichemka. Mungu anasema, "Ye Mungu, mimi nimekosea wapi mimi na pesa zangu nilizo nazo na jina langu lote mayope kama yote."
Kwa hiyo moja kwa moja nagundua kwamba Diamond Platnumz hata kama ni masihala, lakini Kamimasi ni kazuri.
Yeah. Yeah.
Kamimasi ni kazuri sana. Kwa hiyo baada ya Diamond kuongea hivi bwana, watu ni wengi sana ambao tumeona comment hapo wanamtaka Mimi Mars bwana aweze kujibu bwana. Unajua ongea bwana.
Ongea, ongea alichoongea Diamond.
Hivi Mimi Mars ni single?
Yeah, yule ni single.
Una uhakika?
Anaweza kawa na mpenzi lakini asio official, hajajulikana kwa watu. Lakini sisi tunaamini mtu ambaye hajaolewa.
Sio kwamba official. Yaani anaweza kuwa ni mpenzi official lakini wewe humjui.
Ya yule manake kwa
Yaani wewe unamaanisha kwamba mpenzi akishajulikana kwenye mitandao ndio official?
tumjue watu wananchi. Hiyo tunasema kwamba basi ana mpenzi wake kwa sababu mdada kama yule mzuri mzuri, ya, anaweza yaani una matatizo gani?
Ana mpenzi wake private.
Ni watu kama Tanasha anasema kwamba hana mpenzi, ana matatizo gani? Watu wanalia, wanamfuata, wanawakataa.
Wanasema ogopa sana kumkuta mwanaume yupo single ambaye ana kila kitu ambacho mwanamke anakihitaji. Na ogopa sana kumkuta mwanamke yupo single ambaye ana kila kitu ambacho kila mwanaume anakihitaji.
Ana kila sifa ya kuitwa mwanamke.
Ana kila sifa.
Alafu yupo single.
Yupo single.
Yule ni hatari.
Hiyo ni hatari sana.
Ni sumu.
Ni sumu. Kwa hiyo manake Mimi Mars tunatumaini kabisa atakuwa na bwana. So baada ya kuona kwamba Diamond ndiye anamlia timing, akaona hapa itakuwa ni kasheshe hii.
Anaye. Itakuwa ni so.
Ngoja nikimbie.
Kwa ameogopa hata kujibu maskini. Watu wanamwambia Mimi Mars uko wapi? Njoo jibu. Wanamtagi,
Sema nini? Hajaogopa, yaani ameogopa kujibu hapa, lakini DM kule atakuwa amemjibu.
Kaambia lakini wewe Simba hicho kianzisha wewe, unataka mume wangu hapa anifurumie na mabanzi. Unajua hata kwa ukiona tunaanza kuimagine unaona mpenzi wako ndo Mimi Mars, yani mimi sasa Mimi Mars ndo mtu wangu. Alafu unaona sio mfano ya.
Huu ni mfano lakini. Kidogo nizanie ndio umemchukua.
Alafu unaona CEO wa WCB Simba Bigi kamposti, alafu anasema kwamba, alafu anamulia timing.
Anasemaga anamliaga timing.
Na si kwamba alimliaga zamani, ah.
Mimi namliaga mpaka sasa hivi yuko kwenye process. Hivi wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi wake na Mimi Mars anajisikiaje?
Eti mpenzi mtazamaji.
Yaani unajua hapo tunaanza kuimagine kwamba yule jamaa anajisikiaje, kwamba kashapata sasa ujumbe kwamba Mondi anamlia time, huwa anamlia time mpenzi wake.
Ndio.
Je, anajisikiaje sasa hivi? Kwa Diamond tena kafika na huku. Mimi naamini mpenzi wake na Mimi Mars ni mpenzi na yeye pia ni lazima atakuwa kwenye mitandao. Mitandao za kijamii lazima. Lazima tu
Huwezi kuwa na star alafu ukaacha kujua mitandaoni wanamzungumza.
Na Elias hivi lazima yaani mtu yote ambaye anamiliki iPhone, Android phone lazima atakuwa kwenye mitandao ya kijamii. Umeona?
Kweli.
Lazima awepo, lazima anabadilisha mawazo, una chini unaangalia kinachoendelea duniani, lazima.
Kweli.
Kwa sasa anajisikiaje sasa akiona Simba kasema kitu kama kile? Lazima awe na pressure. So, kumbe kuna hatari ya Simba kumchukua, na Simba anavyomjua Simba agashindi kitu chochote. Kwa lazima awe na pressure. Kwa hiyo ndo maana ameogopa huyu hapa mdada ameona kwa kuweka hadharani Mimi Mars haja comment pale aseme kwamba lakini wewe Diamond una tabia mbaya. Ameona nikiongea hivi nitaonekana wewe nimejilegeza sana. Mshikaji wangu anaweza kamind, au nikiongea hivi itaonekana nipo upande fulani. Kwa hiyo inabidi akaushe. Labda atamfuata DM amwambie bana kule ambako kidogo kuna ufichoni pamejificha, atasema bana Diamond ulichofanya sio vizuri bana, kusema vile unajua watu wakamind, wakamind. Unashangaa hata Vanessa ampigia simu, umemwona Diamond alichokiposti? Kubali.
Eti kubali.
Kubali ndogo wangu tuanze kupiga mabegi. Maisha ni hatari. Maisha kupiga mabegi.
Kama kubali tuanze ya pesa.
Mabegi ya pesa. Unaona Simba kidogo tu unashangaa mabadhi unapewa gari, unapewa nyumba, unashangaa mama mkwe naye atununulia kiwanja na shamba. Mama Dangote wewe cheza Diamond sasa hivi akija unashangaa hapo angeweza upepo. Nani kasema Diamond ingia moja kwa moja, nenda, yani wewe usisubiri wala nini, usisubiri hata maneno ya watu, usisikilize kabisa. Nenda straight, yani nina mpenzi akachana naye, ana jina gani huyo? Vanessa kana mshauri, washangaa kweli kesho unaweza kuona mambo mengine kabisa. Diamond anaweza kuzunguka na mtoto, shangaa yupo hivi anatembea ameangalia hivi juu. Diamond ana mbabe yule jamaa ni hatari sana. Anaonyesha utofauti wa Simba na Lion.
Kweli.
Yeye ni Simba.
Yes, sio lion.
Sio Lion. Lion wako polini, yeye ni Simba.
Simba mla nyasi.
Simba mla nyasi.
Sio simba mla nyama.
Sio mla nyama. Wewe ukiona pia kaanza kula nyasi ujue Simba kaishiwa kila kitu. Lakini Simba yeye ni hatari sana.
Kweli.
Kwa hiyo masuala ya madada, Diamond ni hatari. So
Sema mke wake Diamond inabidi ajipange.
of course itakuwa mimi tulishia kusema kwamba maana yake unakuja kwa Diamond ukiwa unajua kwamba pale huwa kuna huyu jamaa yuko hivi, ashaye kudate na mastaa kadhaa, ashaye kuwa na ana watoto. Maana yake yule mwanamke unafika unajua kila kitu kilicho kwa Diamond.
Kweli.
Yaani kama ni mtu wa mitandao naye ashasikia maneno ya watu wanavyomwongea Mama Dangote, mara Mama Dangote yuko hivi, Esma yuko hivi, Esma yuko kwa anajua, umeona?
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa lazima naye atakuwa ameshajipanga kijeshi, atakuja kabisa kama Konde Boy, yani alivyo kama jeshi. Atakuja kama jeshi. Unaona? Manake yani anakuja kazi kazi.
Kweli.
Liwalo na liwe nimekuja. Kwanza
Eti anakuja kama Konde Boy.
yani Kiswahili ni jeshi, yani manake sasa hivi hana mzaa siku hizi.
Kweli.
Ni kazi kazi tu.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo Diamond na mke wake mpya ambao tumjui, watu waahidi mwezi wa 8 wataenda kutoa mali, lakini mwezi wa 8 ushapita, mkuja wa 9 hapa. Hatujui kinachoendelea. Acha tuone movie itaishia wapi. Maana washatuahidi sana.
Kweli.
Yeah.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.